Unajua unapocheza na Mazembe, unajua Mazembe ni mabingwa Afrika karibu kama mara 5 hivi. Kwa sisi tumecheza na mabingwa Afrika. Kwa sio kama zile timu zile za ajabu ajabu. Kwa tumecheza na timu ambayo mwalimu wetu ni mgeni, kwa hiyo alitaka ajue ni kitu gani cha kusababisha timu yetu, kwa sababu sisi vile tuko kwenye makundi. Japo makundi kundi lao na kundi letu liko tofauti. Anaangalia uwezo wa timu yetu na uwezo wa Mazembe. Yaani amepata kipimo tosha kana kwamba mbele ya safari kaka wewe. Kama kawaida yetu tunavyojua tena kwa Mkapa huwa atoki mtu. Kwa hiyo tusio na wasiwasi wana Simba zangu, Simba yetu iko vizuri kabisa, tusio na wasiwasi wa aina yoyote. Nilivyoiona na uchezaji wao. Lakini mbele ya safari kwa hizi timu za ajabu ajabu hizi ambazo za kawaida ambazo tumeingia nazo kwenye kundi, wale wa Sudani na wa Vita kaka wachomoi kwa uwanja huu hapa, ile staili yetu ya Simba Sokuku na Simba Nyati hapa watoboi na kwa Mkapa atoki mtu.
Kwanza mimi nashukuru kwa uongozi kuandaa hii tournament kwamba imekuwa kipimo sahihi kabisa kwa upande wa timu yetu. Kwa lazima la kuchukua kombe, mimi nadhani hata kama tungelikosa kwamba kikubwa ilikuwa sio kulichukua, kikubwa sisi tumejipima na tumeona, kwa sababu haya ni maandalizi kuelekea katika klabu bingwa, lakini kitendo cha kulichukua ni bora zaidi. Kutokana na kombe limeanzishwa kwa mara ya kwanza na kwa bahati nzuri tumelibakiza kweli nyumbani. Mimi naamini kwamba Simba Cup inayokuja itakuwa bora zaidi ya hii, na mimi naamini kwa Simba watapokuwa wanalithamini ili kombe kwa kuwa ni la kwetu, tutapigana kila game, yani kila mashindano kuhakikisha kabisa ili kombe linabakia. Mimi nadhani kwamba kila mmoja akaona kama hizi klabu kubwa Afrika na zimeonyeshwa mpira huu, sidhani hao ndugu zetu wa ligi kuu wanakuja kupokea balaa la aina gani, kwamba sasa hivi Simba ipo ya moto, alikuwa benchi pengine hawezi kupata nani na aanza kujua tofauti nani mzuri, kila alikuwa nje mzuri alianza mzuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi kama mashabiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta, na viongozi wetu mimi nawapa big up kwanza kwamba wamewaletea mashabiki kitu ambacho wanapenda. Wewe mwana Simba unatembea popote unavimba, si unajua? Yaani sisi tunaamini kabisa hapa Afrika si klabu yote tunaweza tukaipiga nao na tukaifunga tu. Kwa sababu kama Mazembe ni bingwa mara kibao Afrika, afu mwenyewe mziki ameonyeshwa, sisi tunaamini timu yote Afrika au Al Ahly wakija, AS Vita, Al Merrikh, hapo mbili lakini kuna tano.
Bana, hao mashabiki hawa. Lakini coach mwenyewe kwanza nitakuja baadaye nitamuuliza na Anwar kwa sababu naye alikuwa anachukua takwimu ta kujua Simba Sven na hii ya Didi Gomez Da Rosa ipi ameiona au bado Da Rosa hajamuona ona vizuri.
Maulidi bwana.
Mechi mbili tu.
Kocha mwenyewe anasemaje? Msikize kocha wa Simba Da Rosa hapa.
I appreciate what the player did on the field, really. Today we had only one problem. We missed too much opportunity to score, particularly in the first half. We have, I think, 5 or 6 opportunity to score and we missed. But generally it was a very consistent match. I was very happy about all the players. They gave their best, and I think we are in a good way to start the Champions League, but also to play the two match this week in the league. I think we are ready, and step by step we raise our level. This match was better than the last match against Al Hilal. Tactically, defensively, we are more compact, more consistent. We are in a good way for the future, completely, completely sure. The Premier League is our main target. Very important to win the league every year, to continue to play the Champions League is very important. So we have to win on two next match against Dodoma and Azam on the Sunday, and this is two tough match, and we need to be ready to fight. And also we have many hopes in the Champions League. When we see Simba like this afternoon against one of the best team in Africa, it is very encouraging. And it is very good for the future. We are at the level. We are at the level to play the group stage, and I think I'm completely convinced that this team of Simba can reach the quarter final and go far also in this competition.
Mmemsikia kocha eh?
Yeah.
Kocha anajaribu kuona kwanza ana mechi mbili tafu anazizungumza za ligi kabla hajaondoka kwenda kuwafuata AS Vita, ana Dodoma lakini
Yes.
Pamoja na Azam.
ana Azam pia. Unaelewa? Na kama unavyosema dream yake huyu kocha siku zote anasema lazima win title ya ligi kuu ili acheze every year katika Champions.
Yeah, main target ni ligi kuu Tanzania bara. Lakini Maulidi kuna kitu amekizungumza kizuri sana kiufundi.
Ndio.
Kwake yeye anasema kwamba mechi ya TP Mazembe na Simba anaiona ni mechi bora zaidi, yani kuliko ile mechi ya kwanza ambao walishinda goli 4-1. I mean, ilikuwa ni 4-1.
Yes, 4-1.
Yes, na kitu kizuri yeye amejaribu kuzungumzia jinsi ambavyo walivyokuwa imara katika kujilinda na namna ambavyo waliweza kutengeneza nafasi, I mean, kujaribu kuwabana TP Mazembe, na amesema pale kwamba Kucheza na moja kati ya timu bora barani Afrika na kupata aina ya matokeo inatia moyo.
Ndio. Ndio.
Ingawa anajaribu kuzungumzia nafasi ambazo walizoweza kuzitengeneza, anasema ni nafasi 5 au 6 ambazo wangeweza labda kuzitumia, lakini bahati mbaya siku ya jana hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwalimu jinsi anavyozungumza amepata kile anachokihitaji, na haswa katika mechi hii dhidi ya TP Mazembe.
Amepata anachokihitaji. Takwimu zinambeba mwalimu. Mzee wa takwimu Anwar Binde.
Mechi ya jana ilikuwa mechi dume.
Dume, una maana gani Anwar bwana wewe?
Ni mechi ambayo tuliona Simba na wanaume, yani kama mtu anaenda wote wanaenda wanapishana, na hakuna timu ambayo ilikuwa imekaa nyuma kumsubiri mwenzake kwamba okay, labda nakuja kutafuta pointi moja au ndamsubiri nyumbani.
Yaani jana walikuwa wanakutana na wanaume kweli kweli.
Hapana. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni dume, na Simba walikuwa kwa nafasi walizotengeneza Simba walikuwa kwenye advantage hata kushinda mechi ya jana, lakini hawakushinda. Lakini kwa ujumla sasa tukianza kwa upande wa takwimu, pasi ambazo zilipigwa kwa Simba, jumla pasi zilipigwa pasi 371, ni asilimia 89 pasi zote ambazo zime accuracy, maana yake pasi zilizofika. Na pasi kwa upande wa Mazembe alipiga pasi 366. Kwa unaweza kaona hapo ni tofauti ya almost pasi 5 tu kati ya Mazembe na Simba, na Mazembe wakiwa na asilimia 88.
Ndio.
Na pasi ambazo hazikufika kwa Simba ni pasi 46, Mazembe 48. Mashuti yaliyolenga lango upande wa Simba ni mashuti 6, Mazembe mashuti 4. Mashuti off target ni mashuti 11 na Mazembe mashuti 5. Katika eneo hili la mashuti, Simba katika mashuti 11, Chama peke yake alipiga mashuti 5 ambayo yalikuwa off target na moja on target.
Chama peke yake.
Na Chama jana kama angekuwa yuko clinical zaidi ya alichokifanya, nadhani alikuwa anaweza akaipa ushindi Simba, kwa sababu alilenga, alipiga miamba mara mbili na kuna nafasi kama mbili za wazi ambazo alikuwa anaweza kuconvert kwa magoli, lakini hakuwa katika ubora ule jana kwenye kufunga.
Anu alijaribu kuwaelimisha watu hapo, maana amesema Chama mmoja tu ndo on target, mwingine atasema da kagongesha mwamba mara mbili.
Shoot yeah, tulishasema hiyo previous, lakini mashuti yote ambayo amegonga mwamba maana yake ni nje ya lango, kwa sababu lengo on target ni ile miamba, ndani ya ile miamba.
Mwamba ni off target.
Ikigonga mwamba imeingia kwenye nyavu ni goli, ni on target.
Goli.
Lakini jana Chama ndo alikuwa key kwa upande wa ku unlock magoli upande wa Simba. Lakini pia chance ambazo zilitengenezwa, chance created Simba ambazo walifanya build up na kufika golini na kutengeneza chance ambayo ingeweza kuzaa goli, walitengeneza chance 12, wakati TP Mazembe wakiwa wametengeneza chance 8, na chance za walizozikosa Simba ambazo kama ungekuwa makini zaidi wangepata magoli nadhani nafasi 4, na ni magoli 4 ambayo yangeweza kupatikana, wakati Mazembe ni chance 1. Cross zilipigwa cross 5 kwa Simba na cross 10 kwa Mazembe. Unajua Simba mara nyingi wanatumia fullbacks kupiga cross. Na ukimwangalia Kameta jana amepata test halisi ya mechi ya kikubwa tuseme. Kwa sababu bado ni kijana na anachipukia. Na kama ataendelea vile ambavyo anaendelea basi atakuja kuwa fullback mzuri sana, japokuwa bado ana mapungufu kama kijana na ana mengi ya kujifunza. Nadhani kama Kapombe angekuwepo nadhani hali ingekuwa tofauti, lakini kwa Kameta jana na mechi ya Al Hilal alikuwa comfortable zaidi mechi dhidi ya Al Hilal, lakini jana hakuwa comfortable sana kwa sababu alikuwa mara nyingi hayuko clinical sana kwenye kupiga pasi. Amepiga cross moja katika dakika 90, kapiga pasi 22 na pasi 3 ndo hazikufika. Kwa kijana mimi naona ni advantage kwake kwa sababu anaendelea kujifunza na anaendelea kukuzwa. Tukiendelea katika mipira clearance ambayo wameiondoa Simba au mipira ya hatari kwenye box lao, Simba mipira 5, TP Mazembe mipira 10. Kwa maana hiyo Simba wameshambulia zaidi kwenye box la TP Mazembe, na Simba wameondoa mipira michache kwa maana TP Mazembe walikuwa wanafika, lakini mipira hatari ambayo Simba wameondoa ni mipira 5 tu. Blocks au mipira wamezuia, Simba wamezuia mipira 5, yani block maana ni kuzuia mpira usiende katika eneo sahihi, aidha kwa kuweka mguu, kwa kuintercept pass. Kwa hiyo mipira 5 upande wa Simba na TP Mazembe mipira 4. Dribbles au kukokota, Simba wamefanikiwa kukokota mikimbio 6 wakati TP Mazembe mikimbio mitatu. Kona ni 2 kwa Simba, 4 kwa TP Mazembe. Faulo 21 Simba wamepata, 17 Simba. Na saves Simba amefanya save moja tukakolanya, lakini golikipa TP Mazembe akafanya saves 5. Ambangile, kuna muda uliongea kwamba kama mchezaji bora jana ungempa Chama. Mimi ningempa kipa wa Mazembe. Kafanya kazi jana kwa sababu kuna sometimes anafanya double save, kuna muda unaona kabisa timu yake imeshapotea, lakini anavipanga timu, jinsi anavyowafokea, jinsi anavyoipokea ile mipira na kuianza.
Yani
Jana alikuwa katika kiwango bora na yeye ni mmoja ambaye amesababisha Simba wasipate ushindi wa jana.
Labda mimi kwa sababu ni kilema wa standard. Mimi na ulemavu wa standards. Napenda standards.
Ehe.
TP Mazembe is a big club, si ndio? Ni club kubwa sana. Na golikipa ambaye unakaa katika milingoti ya TP Mazembe, maana yake atarajia wewe golikipa ni class. Kuna mipira ambayo mimi nilikuwa nasema ni routine save. Yaani unapigwa mpira nasema natarajia wewe golikipa TP Mazembe mpira uokoe. Kuna mipira ambayo kwa mfano kuna shuti alipiga Zimbwe. Aliupiga afa akaupeleka pembeni. A goalkeeper wa TP Mazembe, you catch the ball. Ule mpira unaukamata. Kwa sababu yes, Zimbwe aliupiga lakini hakuuma meno. Alipoupali kule, alipoupeleka kule, kama kulikuwa na mtu mwingine amekaa vizuri wa Simba ni rebound ile. Bang wavuni. Kwa hiyo kuna mipira ambayo nilikuwa nasema huu mpira natarajia golikipa standard ya TP Mazembe, mpira huu kwako ni routine save. Kuna mipira inapigwa unamuona labda ana stretch. Kwa mfano kuna mpira mmoja aliupiga Chama, ukaenda kugonga post kipindi cha kwanza ule, ukaenda kugonga post ya huku upande wake wa kushoto, ali stretch ule mpira kama anaugusa, yes, kwa sababu yani Chama alipotokea afu alipoukevu na mbele yake kulikuwa na mabeki kama wawili watatu, maanake wamezuia site yake.
Posti ndogo chini. Yeah.
Lakini mipira mingi ilikuwa ni kwamba angalia hata movement ya miguu, sio kwamba miguu ilikuwa ina move. Mara nyingi alikuwa katika position ni kwamba hapa nilipo, aya, beat me, au aliyopata Mugalu. Mugalu alivyoupata hivi nilikuwa naona labda angeweza kumsogezea pembeni kule Miquissone, akatani mwenyewe akapiga pale pale.
Kapiga.
Ni routine save. Goalkeeper wa standard ya TP Mazembe, Raja, Wydad, Mamelodi. Kuna mipira ambayo unasema you have to save, lazima usave mipira ile. Ndio standards. Ndio maana nasema inawezekana labda upo sahihi, mimi labda ni kilema tu wa standards. Kuna standards ambazo goalkeeper wa timu kama zile, mimi binafsi nimekuwa disappointed na ile ya Zimbwe. You have to catch a ball. Ule mpira lazima ukamate. Kama unaupangua, hakikisha hauendi tena kwenye danger, kwa sababu kama kuna mtu ana hiyo clip, angalia alivyoupangua. Ule mpira ulikuwa bado on play, afu alikuwa anawalalamikia watu.
Ule mpira baada ya kupangua alienda kuchukua Miraji, akaja akampasia Miquissone, Miquissone akapiga tena shuti golini.
Umeona? Kwa hiyo wakati anaenda kuwalalamikia watu, mpira bado uko on play ujue. Kwa hiyo ilitakiwa bado akae, aendelee kucheza na ile move, then ndo alalamikie watu.
Eh?
Lakini kaupale kaenda anataka kwenda kulalamikia, mtu anauweka ule mpira wavuni, alafu see you later.
Bwana, hii ni